Kwenye baba yatatosha, iko tu kwenye utatosha. Wewe unaweza kosa, baba anapata.
Amen.
Oh, si Mungu ni wa baba, neema ni ya watoto. Mimi ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Jacob.
Amen.
Kama ujue kama huu Mungu wa Abrahamu, Isaka na Jacob iko, maana yake hakuna kiotafanya. Ya kwanza il faut reconnaître puissance ya nani? Ya Pere muweye. Mnyambie Elia anatafanya nini kwa mlima wa Karmeli kama haite Mungu wa baba? Anatafuta convaincre banani? Aba baba banabii abali balikuwa nabo tuna puissance mbele siku Mungu akapenda bafezere.
Amen.
Ni miujiza ndio walikuwa washindwa. Balipanda tu na kule tu bakomeshana. Mais manake kwa siku Elia ndio nao experience ya nini? Ya moto kwao.
Amen.
Kuna mtu aseme amen. Si mtakatifu mmoja aseme amen. Si mtoto wa dadi aseme amen. Si mtoto wa simba pandushi amen. Na mtu wa hii simba na wewe kaa hapa kwa hekima iseme amen. Mnajua maana hiyo?
Yesu azabie.
Mnajua maana hiyo? Simba, mnajua maana yake? Huyo anakuwa mfalme wa pori yote. Huyo anatosheka mikakati ya nyama zote. Jua kuna mwanamshinda nguvu. Kama unaweza keti chini ya miguu ya huyu baba, il faut kuelewa kama nilitia Mungu mbele, mechu niende ubiri fasi fulani, il faut nitembee na témoignage ya nani? Ya baba.
Amen.
Unaweza kuko na Mungu muweye kuhubiri. Mechu uende ubiri Mungu, il faut kuwe na Mungu wa baba mwatakuakorde. Kama leo niko na ubiri hapa, mzee kiita père spirituel wangu anamwambia mtoto wako alitubariki hapa. Kama tu niko voyou spirituel, mzee anasema simjua hata. No vya kuna siku ataweza nipokea tena na. Mimi si nina upako ya Mungu. Mimi naomba nikuwe na identité ya kiroho.
Amen.
Na watoto yote wanaelewa kitu kimoja. Kama tu hatufiki, maana yake hakuna matatizo.
Amen.
Na huko nasema mimi ni wa wiki, ni wa Jumapili tu. Mimi ni wa kufika Jumapili. Acha vile fresh. Mzee acha vile. Na wewe tukifika msemene Mungu atakuhesabia ile baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Tikisa jirani mwambie ukifika tu msemene na wote hesabiliwa haki. Haleluya. Usikuwe kwa tu Mkristo wa circumstance. Kuwa Mkristo wa kujua magumu ya nani? Ya kanisa. Haleluya. Wakati Mkristo anajua magumu ya kanisa, kwa siku kanisa inambeba naye. Haleluya. Papa nikutana kwa siku tunabeba kanisa, meko siku kanisa ndio inatubeba. No. Sasa tuko mfaible commencement, kila mtu atatuona ba Mungu. Mesenye tunafika wakati ya kukula ndio atakwambia mzee unagusa dawa. Sasa niligusia wapi? Hii siku yote nyinyi wote mko mnaona kitu tunatafuta Mungu. Maana yake Mungu yeye hawezi nilipa. Nyie mjue kama Mungu analipa pare. Nyie mjue Mungu analipa pare yangu. Unajua maana yenye mzee alishahubiri zikaokoka. Kisha ona tachi compare naye. Kumbe siku Mungu atamulipa hata kiauliza afya.
Amen.
Mungu anahesabia kama ndugu zangu.
Amen.
No. Mi prophète Jean ni kwa. Niliregrete asubuhi. Yaani kwa tosha sasa $50. Ah. Usingisi tu ndio nilikuwa lipia ishi kwetu. Ningekuwa hata nalala hapa mkanisa. Kama ile franga inasaidia kazi ya Mungu. Mimi sasa unakia kukutana basi ni juu ya heshima ya Mungu tunaitika ziende. Acha nikutamirie kama Mungu atakupatia franga mtatujengea fasi tutakuwa tunafikia hapa. So acho sisikamate, mimi nasikamata kwa jina la Yesu. Sina mimi tunaweza iseme. Tikisa jirani mwambie Mungu akikuwa wa kwanza, maana yake hakuna kitu utamuita kama akosi. Nitikisie jirani mwambie Mungu akikuwa wa kwanza hakuna kitu utamuita kama akosi. Maesheke yako ni juu Mungu haiko anakuwa wa kwanza. Maesheke yako ni juu unajikutana unaenda mvitu na mashaka. Hauna hata certitude ya Mungu unaendana. No, ikosa nyama ya amapima Mungu oba. Tia ne preuve. Tia ne preuve. Mimi niliwaambia hapa nilikuwa na ubiri na kanisa iko na défi. Nikasema kama kweli hapa mnaomba Mungu, mie hii masaa zangu ze niko napoteza.
Inalomba azilipe kusamo. Si alizilipa nafikiri? Si alilipa? Sikiza jirani, mwambie Mungu alilipa. Mwambie turu yako sasa ya kulipiwa na wewe. Niliambia Mungu hivi, kama kweli mwishara ya neno wanaomba Mungu wa kipekee, nataka hii défi yenye kanisa iko Bukavu nisirudie na iachililiwe. Niko tu Goma, mimi nashangala $200 mtelefoni. Najiuliza Yesu ndio anatuma wala mwanadamu? Chuma alituma hakuita. Oh, okay. Nasema ngoja nichunge kisi Yesu ataniita, juu sikuona mwanadamu anaita. Yesu na hakuita. Nasema okay, maana zifanya tu kazi ya Mungu. Mu quelques secondes tena juzi niko nakia fundisha nafika tu mbele ile mlango. Naona ingine $100 poof. Mimi nasema sasa hapa hata mwakuwe na upako. Unatashindwa kuhubiri juu ya na roho ilishafurahi. Resultat kuhubiri vizuri ni sasa uliona kenye Mungu ulikuwa anamlomba na kitu. Mimi mwenye niko na kufundisha hapa frère, mama mwenye kuomba. Acha nikulapie kisi Mungu wa mbinguni aishivi. Hautarudia kisuli kuu. Mimi nasema hautarudia kisuli kuu. Mimi nakwambia wewe mhubiri mwenye kwa kuhubiri makonferensi ya ajabu sana. Nasema tuhubiri makonferensi ya ajabu sana. Huko kwenye utakuwa nasimama unaangalia spare yako unasema sistahili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sie d'abord. Mungu akikuwa wa kwanza mama. Akikuwa kwanza mwile mali, hakuna bumbafu mama ataingia hapo. Meme si wanavifunga ku nani kudwani. Vile tu Mungu yuko wa kwanza, wewe unaweza enda funga mikono kunyumba kisha wanakuambia mama tusaidie ukitoshea hii ma container yako hapo. Unajiuliza sasa, mbona mlisema mnavifunga? Sema hapana, hivi tulikuwa hatuyajua njoo mwenye navyo. Basi ulitangulizaka Mungu akuwe nani wa kwanza.
Amen.
Mwa hii kanisa tuna bezo ukuwe na kuya ulenge Mungu wako baraka, hapana. Tunataka mulenge kwanza kuwe ndani yako. Akikala tu ndani yako, maana yake baraka ni yake yako.
Amen.
Na Yesu nafaa azidishe mikate papa. Hii mikate mnasikia na samaki. Aliambiaka banafunzi yake, eske mulishe kalisha kwanza watu? Unatapokea mshahara ya neno haino ngali mwimabima. Haleluya. Yesu hayakuikala ndani. Unataka pendo pokee. Pourquoi? Afa Yesu akupatie, il faut unahakikisha kwanza unaikala ndani ya nani? Ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Afa Yesu atimize malengo yake kwako. Jiulize, nimekaa nimesimama. Kuko watu wangana simama humu kanisa tunafikiria kama Yesu shinyo tuko naomba vizuri. Tuko tunaomba vile papa. Tena tuko naomba na onction ya ajabu. Na Mungu kuna sema natimiza ahadi kwa watoto wangu. Mimi mwenyewe atatimizia baya. Yesu hawezi kupatia chakula tu itakukwama. Kila mwana kulala anasimama bila mkwamaka. Nani Mungu ashakula na anasimama cha chakula cha Haleluya.
Amen.
Afamu ishara ya neno tuinuliwe, inalomba tuikale. Tujiadapte kwa malengo ya mchungaji. Tuhubiri hivi. Siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wazee wenye wataona ndoto, vijana wataona maono. Tujiulize sasa, kiana na maono yake bila kujiadapte kwa mtu wa kulota. Hii maono itatimilika kweli? Oro mwana lota iko siku aliona manini? Mwenye analota kuko siku aliona maono vile uliona. Unataka pendo ujifanye ae zaidi ya mtu mwanakutangulia kiroho. Wewe tusikie mafundisho useme hii ni njema, isiyokuwa njema pembeni. Amen. Mungu akubariki dada uliye hapa. Mama uliye hapa, Mungu akusaidie.
Amen.
Nasema kila mwenye hapa na roho mweupe Bwana, apre kutoka mwa hii kitu na wewe Bwana kushangaze kwa jina la Yesu. Heshima yetu yote, kama unasikia watu wangali wanakuita papa mama, ni juu Yesu angali muwewe.
Amen.
Ule Yesu tu akikuacha, ile papa na mama inafanya nini? Inaisha.
Amen.
Kama Mungu wa ishara anaona ngana kufanya, unapita munjia wanasema ameangaa. Unakuwa unafanya, unafika hapo unasema jina la Bwana libarikiwe. Hata kama siaona vingine, me Yesu kwanza. Hii heshima inafanya nini? Inatosha.
Amena.
Mimi napenda Mungu awafanyie miracle. Mungu tufanyie miracle gani? Acha mimi. Hauyaikala huko. Hauyaikala mpaka na mwako mnyumba. Sio kwa Yesu akupatie baraka za kusumbua jamaa. Haleluya. Ambia jirani Yesu hapana baraka za kusumbua jamaa. Yesu hawezi kupatia baraka zitafanya jamaa iteseke. Tuseme saa ya uyapata $1000. Yesu anakuambia $1000 hii. Kesho anakugeukia Marie Devi. Mama anatuambia papa, mama anakia kanisani anaambia mchungaji, mara mzee hatuelewi ashakuwa. Jana alikuwa karibu na kesho. Tunashangala majopeko na wika, tunasikia sauti ya mzee kwa mbali. Tunajiuliza sasa kama baraka zilikia tujalia, kama baraka zilikia juu ya Yesu. No. Kwa zingine baraka Yesu anaangalia kama moyo wa nani? Uliza jirani moyo wako ukoje? Unaweza ona mtu mpole muwepo wa Mungu. Me Yesu akimupa franga, unaweza elewa roho yake.
Ndio, ndio kweli ile.
Ndio maana mwanakujua zaidi yetu shie hapa ni Yesu peke yake.
Ndio.
Ndio maana niko nakwambia tia Yesu ndani mwako, kila kitu kitaendeka vizuri. Weka Yesu ndani mwako, heshima yako itaonekana. Mimi nasema tu weka Yesu ndani mwako, kibali yako ni haki. Oh, ambia mwenzako tu kibali ni haki yako.
Amen.
Hey. Mwenye yuko pembeni ya mwanamke amwambie sheri, kibali ni haki yako. Murukie Bwana mwenye kuleta watu asikie wivu. Hujo wangu na mie, mwambie kibali ni haki yako.
Kibali ni haki yako.
Hakuna mwenye atakupinga na Yesu iko ndani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Wewe ushabakia na Yesu sheri. Wao wana harusi ya kwa mulunge na. Apare kwa wana harusi ya kwa upate wa kudunia. Upate ule mwenye alisemaka utapataka. Ndio utasema shiko tena na mume wangu tulunge pamoja. Tulunge tuchunge Bwana. Ah, suchapie Yesu makofi. Sie d'abord.
Amena.
Mungu kwanza. Esteri anaelewa. Hata nikuwe na beauté, hata nikuwe na sura, belle de taille, belle de figure, bila Mungu tunatazaraulika hapa.
Zero. Ndio.
Me inalomba mi wa Esteri afanye ende jiexpose mbele ya mfalme, inalomba kwanza tukamate mafungo. Tukishakamata mafungo ni kusema Mungu wa ngapi? Wa kwanza.
Amena.
Manake pale tunapoteza beauté, tunatia Mungu aonekane kuwa beauté.
Amena.
Ambia jirani, poteza beauté yako ya kimwili uoneshe beauté yako ya kiroho.
Amen.
Poteza yako ya kimwili, beauté yako ya kiroho ifanye nini? Ionekane. No, garso bubogari yako ikipotea, Yesu anakuletea kwa watu wa maana karibu yako. Vile tunga najiona bogare, maana hakuna mtu wa maana atakusogelea. Mesiku utajiona traître, Yesu anakusogezea baba.
Amena.
Wakati yenyewe ungali naona naweza, Yesu anakimbia.
Ndio.
Mesa yenyewe unaona unashindwa, Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na nini na mwisho.
Amen. Amen. Ndio kweli kabisa.
Esteri alielewa, hata hapa niko belle de taille, belle de figure, hapa kila mwanaume anaweza nipenda. Esteri akasema malgré hivi vyote naomba kufunga.
Ndio.
Wewe gisi uko pale, hauyakuwa na Mungu, Mungu haiko Mungu, hauna na franga. Sasa tena nimwambie fiere ya nini?
Bandu.
Unatakia mkanisa tukuta mambo ole. Haleluya. Ona kuko watu walishavala kukushinda na bapende watu wajue bei ya magazi.
Ndio, ndio kweli.
Kuko ba mama wanapiga masipere le premier le 30.
Jusqu'au 30. Na mabazerishe.
Na utasikia wanasema masinini masipere wanaanza kukamata nguo mzingine.
Ndio.
Naona piga sipere unapenda ukiwa nyuma mkanisa ndio.
Bandu.
Acha ile mamiza yako.
Ile tu ni manguo zingine mejuu kichwa chako ingaliki tu na butoto ya kiroho, ndio napenda ukie nyuma tukuone. Tutaona tu ni manguo zingine.
Vraiment. Amen.
Me mwenye akikuwa wa kwanza muwe Yesu, hata kama uyafala vya spesiale, Yesu akikuwa wa kwanza maisha yako atavipatia spesialite mbele ya kila mtu.
Amen.
Tunaweza tu vala zilipendwa, me kama Yesu kwa muwe bataona sipere. No dada, tunaweza tu vala jupe ya pie ya mrefu bila kuonesha miguu. Me Yesu tu akikuwa ndani mwako wanaume watakupenda. Nani wanatashtua na miguu? Usha tujifaa hivi munione. Dada tuko tunakuona. Kaza uwepo wako ndani ya Yesu.
Amena.
No. Bandugu yangu, ni bora tuzaraulike mbele ya watu na tuchunge uaminifu yetu kwa nani? Huko siku Yesu atatuonesha wale watu na watasema mna Mungu wa kweli. Probleme yako uko unatapoteza yenye watu yuko navyo vizuri. Unatapenda uoneshe watu aspect.
Vraiment.
Watu hawana besoin ya aspect, mais watu yuko besoin yenye biko mwewe yenye vionekana.
Amena.
Siko tu neema yako mwenye watu waonake ndio wanafanya wanakusalimia jambo papa na watu rusura na sana. Abakuite papa tu wanakuheshimia wanakuita papa tu ya vya Mungu viliko muwe.
Amena.
Kumbe la Yesu mchunge muwe heshima yako ikuwe inaonekana usiku na nini na mchana. Oh, kuna mtu achapie Yesu makofi ya heshima. Amwambie Bwana utabakia Mungu maisha yangu yote. Na hata wengine wakukaa, hata wengine wakuache, mie nabakia mwaminifu kwako.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Kisha jirani mwambie tie d'abord.
Dieu d'abord.
Haleluya. Tie kosa vyote metia Mungu wa no mkanisa. Hata saa ya kutendea makubwa. Ile tu hapa tulimwambia kwa wa kwanza. Maana yake mhubiri ataenda na ishara zitabakia siku zinatendeka usiku na nini na mchana. Kwa sababu Kenya alitufunulia ni ukweli wa kimungu. Alikia tukwambia Mungu hii mwaka mwishara neno tunatembea na Mungu kwanza. Mzazi hapa hata mtu akuye na $50,000 anataka kupatia, anakwambia oh baba, tunasema uitikomu garso ku garso wako na wana. Unamwambia kwa hii franga ofete ninajua kama ziko munjia yangu. Vile tu mnanipieshe nazo manake ziko munini? Munjia yangu. Sasa franga zenyu mwende mzibebe zenyu mashoga huko. Hapa ni Wakristo watabakia waaminifu mbele za nani? No, haiko mpaka nilikuwa na kanisa ya Kabambi Mugoma tu nijitike kama niko mtumishi wa Mungu. Meme kuongoza des personnes kama Mungu ananireconnaître, niko tu mtumishi wa nani? Wacha useme amen. Wacha useme amen. Mungu akubariki sana. Dada, kama ulijaribiwa ni juu Mungu akukuwa wa kwanza. Meituru lazima uambie garso, omoni yachi, mimi nawakilisha Mungu wa kwanza. Mungu akikuwa wa kwanza utarudiaka tu. Oh. Kama mwanaume anaweza penda vyenye haone, manake wanadamu nao wanakutafuta kama vyenye haviko wanaona kuwe. Mesiku wanaweza vipate, hawatakutafuta tena. Badada, Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wadada, Bwana Yesu asifiwe. Nasema wazazi yangu, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Kosa vyote, hapana kosa Yesu. Wazazi, huyu Yesu kwa anatushangaza usiku na nini? No shindo tunaweza kosa tu reconnaissance, mais Yesu ni mwaminifu.
Ndio.
Haleluya. Dieu d'abord. Ambia jirani, Mungu aisha kuwa kwanza mwewe. Nitikisie wawili watatu wa kushoto na wa kuume, muulize sio Mungu aisha kuwa mwewe.
Kwanza moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kile kemina niliaka ishara ya neno ndakuwa na kikuta. Mimi nasema bien, kile kienda nalilia huko ndakuwa na kifani. Ndakuwa na kikutano.
No ndeza enda kiaonekana mesiku mimi narudia. Mimi nasema Mungu ni mwaminifu. No nilitoka humu. Niko nahubiri kwa instrument yenyewe niko nahubiri, mimi nasema maraba Mungu abatie nguvu. Juu ya instrument moja hii maraba. Leo hii niko nafanya kihubiri. Nasikia sauti inarudia, nasema jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama mnaweza kuwa na ile roho ya kusema tunataka tuinue kanisa, ambia jirani kanisa ingali na défi. Défi maana yake nini? Défi ndio kusema nini kwa Faransa? Défi ndio kusema nini? Kanisa ingali na cha kufanya. Mais hii mtihani tu tuifanye inalomba tutumie tena gharama fulani. Na mwenye anaweza tumia hii gharama ni mtu anajua kama Mungu alishapiga wapi. Hapana, wewe mwenyewe unafanya. Wanakuambia ufanye hivi, unasema vyako vile, acha. Acha. Huko tu mko watu wenye banajuaka kama tulikia mshahara neno tu tureleve madéfis ya mshahara neno. Si Mungu akubariki wewe mwanamke yetu ya ile nia. Si kama mwanako anakuheshimu ni juu kuke unafanya mshahara neno. Wao kumbuka kama kabisa ulikuwa unafanana mbele ya mwanako mpaka mwanako anakuwa kuuliza, ndio mwenye nilibeba huyu wala. Mais leo Mungu anakuangalisha usiku na nini?
Na mchana.
Watu ya Mungu, acha niwaambie hii secret. Bakia mwaminifu mu hii kanisa, utaona Mungu mwaminifu ndani. Nilikufunza kitu kimoja, mimi nakwambia. Hii Biblia yenyewe tunasoma. Usikuwe nafanya kitu juu watu wakuone. Mais ukuwe nafanya kitu juu Mungu afanye nini?
Akuone. Amena.
Afa mutu akuone, mais ufoji atikishe kama Mungu alifanya.
Alikuona.
Tunaona tu mgoma mko matajiri, aba matajiri secret zao wanafanya vyao musiri.
Amen.
Amujue kama secret ya tajiri ni kufanya vyake musiri vyote. Nani tajiri mwashakwambia niko na nyumba fulani? Mwanaweza kia kwambia maana yake ni maskini. Franga zisemekwe siku. Na mbele ya banki hauto nganda. Juu franga ipende fujo.
Kabisa.
Franga ipende nini? Franga ipende metilie muziki. Bakitia tu muziki. Mubanki unakutanaka kila mtu anatakata na uone bibi namtakatisha. Juu ya nini wote watakata? Kwa sababu wanajua kama pesa ziko umu.
Kabisa.
Oro ishara neno iko zaidi ya nini? Ya banki. Umu muko watu wenye watakuwa nabeba makonte kunini? Kubanki na kwa watakuwa nafungula macoffre-fort munini mumanyumba zabo. Sule mtu aseme amena kama na yamini. Haleluya. Mimi najua kwa papa mwa Bukavu.